Naitwa Skalion Leopold Bishemeleza. Naishi mtaa wa Miogoni. Mimi bwana naishi Tabora hapa. Kazi yangu au biashara yangu ni usafirishaji kwa kutumia baiskeli. Na biashara yenyewe nimeanza mwaka 2006 mpaka kufika hivi sasa ndo kazi yangu. Nashukuru kwa hatua niliyofikia. Siwezi kuisema vibaya hii kazi, kwa sababu kwanza nimepata mke, nimepata watoto, naishi tu vizuri na familia yangu kwa kutumia hii kazi. Kwa kweli nashukuru sana mpaka hivi sasa nilipofikia. Basi mimi changamoto ninayokutana nayo kwenye kazi zangu, kuna siku ya kwanza nakumbuka mimi nilimsemesha mama, usafiri hapa mimi ndio biashara yangu. Yule mama cha kwanza alikaa kwanza kajishika kaniangalia. Alichonijibu aliniambia kwamba bwana, hivi wewe unaona mimi na hazi ya kupanda baiskeli? Hii hazi yangu ya kupanda baiskeli? Nenda huko kwanza, hebu muangalia jinsi ulivyo na mimi jinsi nilivyo. Hii sio mimi, sio mtu wa kupanda baiskeli. Basi nilichokifanya mimi nilimshukuru, nikamwambia basi mama, maneno sio mengi, wewe endelea tu na safari yako. Hilo ndio changamoto niliyokutana nayo ya kwanza. Ya pili, nakumbuka ndani ya miaka kama minne mitano hivi ilikuja kajitokeza Bwana Masoko aliingia akidai kwamba bwana yeye anasafisha mji. Enzi zile tulisumbuka sana, yani sana tu na yule bwana Masoko, mpaka tukahamisha vijiwe wengine tukaenda mpaka national kule. Lakini uzuri yeye alikuwa na usafiri wake kama serikali, alikuwa anatukuta mpaka kule. Isipokuwa kwangu mimi kwa kweli nashukuru sana, nilifika hatua tu nikabuni ya mbinu nyingine, nikaanza kukodi baiskeli ndogo, nikaa nabeba japo ni wakina mama, na nilikuwa napata kwanza kuliko hata kwenye baiskeli yangu ile kubwa. Kipindi kile sisi baiskeli zetu zote kwa watu ambao walikuwa wanafanya usafishaji wa baiskeli tulikuwa tumeziwekea cover kama kuboresha tu sehemu ya ofisi yako. Na nahisi na hiyo ndio ilikuwa inaleta mshike mshike kwa huyo bwana Masoko, kwa sababu ukikuta hii ni kijani, nyekundu, hii nyeusi, ni blue. Kwa hiyo wewe ukikuta imepangana pale sometime wewe unaweza kusema da, kweli ni uchafu japo ni baiskeli. Unaona? Kwa hiyo alitumia hiki kigezo tuseme mimi kwangu mimi kama vile ilikuwa unyanyasaji, kwa sababu mtu mpaka yani unatoka hapa mtu unakimbiza na kukimbiza, yuko juu ya baiskeli lakini mtu anakukimbiza ili mradi akukimbiza ile baiskeli. Na ikishaenda kule faini yake ilikuwa kuanzia shilingi 50,000. Unaona? Lakini tunashukuru liendaenda mpaka muda kadhaa, akaja mkuu wa mkoa, akaja sikumbuki sijui alikuwa waziri gani. Jibu lilo lilipatikana pale siku yenyewe, akamwambia bwana, kama ni kuwapangia kwamba bwana walipe ushuru au walipe tu malipo yoyote yale, muwe waambie, mwapangie kiwango na jinsi atakavyokuwa nalipa utaratibu wote, lakini kwa buguzi buguzi inakuwa sio vizuri, kwa sababu hawa kuna baadhi watu wanasomesha watoto kutumia baiskeli, wanatoa matumizi tu kwa wazazi wao, wao wenyewe tu najikimu kutumia hiyo baiskeli. Sasa mnapokuwa mzungumza hivi, yani dhambi zinaanzia mpaka kwa wale wanamtegemea, kwa sababu mnapomzumbua yeye, wale kama walikuwa wanapata chai kwa siku mara mbili mara tatu, ina maana hawaipati tena. Usafirishaji ambao ulikuwa mkubwa sana kwa usafiri wa humu manispaa sana ilikuwa taksi.
Sasa taksi waliwapokeaje nyinyi?
Taksi wenyewe baba ilikuwa kazi, kwa sababu walikuwa wanafika hatua, kwa mfano kama sisi tulikuwa tunapaki sokoni, wanafika hatua naenda kwa bwana Masoko, wanaenda kwa mtendaji, wanadai kwamba bwana hawa sisi tunalipia serikali, lakini kazi kwa sasa hivi kazi zimesimama, hatufanyi kazi kwa ajili ya hawa baisikeli wale fanyaje walioingia. Lakini kicho kilikojitokeza, wakaulizwa kwamba bwana, nyinyi kiwango chenu cha usafirishaji mnaanzia bei gani? Wale wakajibu kwamba bwana, kiwango chetu cha usafirishaji ni kuanzia shilingi 5,000. Wakati wote na sisi kwamba bwana, nyinyi kiwango chenu ni shilingi ngapi? Bahati nzuri kipindi kile bado tu usafiri kwa mdogo, mpaka kuanzia 200, 300, mbali kwa mfano kama Ipuli tulikuwa tunaenda kwa 300. Japo ilikuwa inalipa ni ndogo tu kwa kuitamka, lakini kipindi kile ilikuwa inalipa. Umeona? Kwa siku kwenye shilingi 300 hiyo 200 tulikuwa tunaingiza mtu mpaka shilingi 8,000, 10,000, 9,000, 7,000. Nategemea tu na wewe uzoefu wako wa kazi na maeneo uliopo. Vijiwe mimi wakati naanza baisikeli, kwa sababu nakumbuka walioanzisha baisikeli walitoka Shinyanga, walikuwa watu watatu. Na vijiwe mjini walipofika vijiwe vilikuwa vitatu. Ya kwanza ilikuwa Mtihewa Isevia, kijiwe cha pili kilikuwa TRA, na kijiwe cha tatu kilikuwa Kiprefti cha kwenda Urambo.
Basi bana, mimi kazi zangu hizi kwa sababu naipenda kwa ajili ya kitu kimoja, kwa sababu nilienda kafanya biashara yangu tu vizuri, baada ya kuona na mimi mfukoni pamekuwa kidogo afadhali, ikalazimika sasa nipate na mimi mwenza angalau wa kusaidizana mawazo ndani na nini na kila kitu. Nashukuru Mwenyezi Mungu, mipango ambayo nilikuwa nayo na Mwenyezi Mungu alinitangulia, kazi zangu zikaenda vizuri, nikapata mke, nikaoa, tukaa ndani tukaishi vizuri tuna mke wangu kwa kutumia kazi hiyo hiyo. Isipokuwa tulipokwenda mpaka mwaka 2009 ndio kajitokeza changamoto kidogo tu, sio ilikuwa sio kubwa sana, kidogo tu zikaingia pikipiki ndogo ndogo, zilikuwa zinaitwa sijui pikipiki gani zile ndogo ndogo. Tukaenda nao hivyo hivyo, na uzuri wale bei yao ilikuwa tofauti kidogo na ya kwetu, kwa sababu wale walianzia shilingi 500, sisi bado tuko kwenye 300 kwa 200. Pikipiki ya kawaida ilituasili kidogo, kwa sababu wao ili wapate wateja na wafahamike, ilikuwa inabidi wakae Bennett na sisi wajue kwamba bwana na hizi pikipiki kumbe zinafanya biashara kama za baisikeli. Na mpaka hivi sasa ndio maana naona unapokuta baisikeli pikipiki haikosi. Kwa sababu baisikeli kwenye usafirishaji mdogo mdogo, baisikeli kama sikosei ndo kianzilishi. Vingine vyote vimefuata tu kwa kufuata baisikeli. Basi tukaenda na pikipiki, tunapigana mikwala hivyo hivyo, mwisho tukaelewana, tukafanya nao kazi vizuri kwa kweli. Tukafika hatua ndo usafiri sasa ukaongezeka, zikaingia na bajaji. Japo sikumbuki ni mwaka gani bajaji zimeingia. Unaona hizo bajaji kidogo ndio imekuja kutuletea changamoto kidogo, kwa sababu bei yao ya usafirishaji na ya kwetu inalingana. Unaona? Isipokuwa tunashukuru kwa sisi ambao ni wenyeji, tuna wateja wetu ambao ni permanent, yeye kashanizoea kupanda bajaji sio mara nyingi. Umeona? Halafu bajaji hawezi kununua mboga kupeleka nyumbani akampa bajaji. Sana atanipa mimi tu, kwa sababu anajua mimi napajua kwake na usafiri wangu ni haraka sana kufika kwake. Unaona, na gharama yangu ni ile ile, kwa sababu mwenye bajaji akimpa mboga ya shilingi 5,000 ampelekee kwake, sidhani kama atakubali shilingi 500 alipe mafuta kwa shilingi 500. Kwa hiyo changamoto tulionayo mpaka hivi sasa ndio hiyo, japo sio kubwa. Mimi kwangu mimi nashukuru kwa sababu na mimi inanifanya nionekane mjini hiyo kazi. Ila kuna wenzangu kidogo alhamdulillah wamebahatika, wapo vijana wanunua pikipiki za kwao kwa kutoka kwenye baisikeli humu. Wapo vijana wengine wanakuwa kwenye pikipiki japo wana kodi, lakini maisha yao ni kidogo afadhali. Mimi mara yangu ya kwanza katika biashara yangu ya usafirishaji sijawahi kumdondosha mtu. Isipokuwa siku moja niliwadondosha, nilibeba wawili mbele na nyuma akina dada sehemu ya machinjioni. Kuwa kulikuwa na michanga michanga mingi pale, kuna kashule kabla hujafika machinjioni pale kuna kashule shule, kuna mchanga mingi. Wale wakina dada wakawa na wana stori zao tu ambazo mimi sikuzitambua kwa sababu mimi kazi yangu ilikuwa sikuwasikiliza tu. Wakawa na huyu wa nyuma mbele anataka mpe tano wa nyuma. Kwenye mamichanga tu chali. Bisikeli yangu ikakatika tu steering. Yaani hasira nilizozipata sikutaka tu hata kuwadai wale hiyo hela. Kawaacha tu na garagara, mimi kageuza bisikeli yangu kaenda nyumbani kafanyaje? Kaitengeneze kakaa vizuri, nikaendelea na kazi zangu. Changamoto ya pili. Siku moja mimi niko nyumbani nikapigiwa simu kwenye saa 1:30 hivi. Njoo hapa guest fulani. Nikafika pale, kageuza baisikeli yangu, akaanza kuniuliza bana, sehemu ya Migono naijua? Kaambia eh. Basi kuna mtu hapa anatakiwa peleke kwake. Basi yule dada akatoka mle ndani, akakaa baisikeli, nikalipwa mimi hela yangu mfukoni, nikaanza safari. Sasa tulipofika kule mbele ikabidi yule mteja wangu nimuulize ni ipi njia nzuri ya kuweza kufika kwenu. Ile dada kitendo cha kutamka tu kusema bwana, njia nzuri ya kufika kwangu ni hii hapa. Ile kusikia sauti nilipata mshtuko ndugu yangu, kwa sababu nilikuja kugeuka hivi nikakuta yule mwanamke niliyembeba ni mke wa rafiki yangu, tena rafiki yangu kipenzi. Unaona? Isipokuwa roho iliniuma sana na nikafikiria ina maana nikitoka hapa nikienda kumwambia rafiki yangu kuna moja mbili tatu, kuna mambo nitakayoyaleta kwenye familia yake. Ikabidi tu niache rohoni. Mpaka hivi sasa unakoniona mimi sijawahi kumwambia yule bwana alitokea moja mbili tatu. Japo alishaachana. Ila nikimwangalia yule mwanamke, nikikutana yule mwanamke yule, afu siku hiyo hiyo bahati nzuri sikumwambia kwamba bwana mimi ni fulani. Yeye hajanijua wala nini. Hii kitendo cha kumuuliza tu nikajua sauti, nikaguna tu. Nikampeleka mpaka nyumbani, nikaegeuza mimi nikaendelea na shughuli zangu. Isipokuwa ndani ya kama ya wiki mbili tatu hivi nikaja nikamuuliza, unakumbuka aliyekubeba kutoa fulani sehemu fulani kuja nyumbani kwenu saa fulani muda fulani? Akasema simjui, kwanza nilikuwa simjui. Nikamwambia ndio mimi. Alichokuja kuniambia, niambia shemeji, mambo yaishie hapa hapo, na kama hujamwambia ninashukuru sana. Alichokifanya yeye alichukua shilingi 1000 akanipa, akasema shemeji kanywe soda. Unaona? Mbali na hayo, nakumbuka siku moja, na hiyo siku kuisahau kwangu itakuwa vigumu. Alijitokeza mama akidai kwamba nimpeleke kwake. Huyu mama alikuwa mteja wangu tu muda mrefu sana, lakini hiyo naiongea kwamba ilijitokeza kama vile ndo mwanzo, kwa sababu kwa mambo niliyokutana nayo ilikuwa ni jambo la kustajabisha kwangu mimi. Lakini Yule mama aliniambia nimpeleke kwake, ilikuwa kwenye mida ya saa 5 hivi saa 6. Yule mama tukaenda maeneo ya Mwinyi kule, akaniambia natakiwa nisubirie. Kapaki baiskeli yangu nje pale, yule mama akaingia ndani. Ndani ya kuingia ndani yeye, yule mama akanisemesha kwamba naenda na kuoga. Kwa hiyo ukikaa hapo utanisubiria mpaka saa ngapi? Ingia ndani wewe unaangalia angalau TV. Basi na mimi nikaingia ndani nikawa naangalia TV. Yule mama akatoka, akaenda akaoga tu vizuri, akamaliza kuoga, akaingia ndani. Alipoingia ndani, cha kushangaza yule mlango akaurudisha kwa sebuleni. Aliporudisha yule mama akakungurua ile nguo alikuwa kaivaa, akaanza tu kujipangusa, kabaki kama alivyozaliwa. Mimi nilichokifanya ningemwambia mama, huu muda ni muda wa utafutaji. Muda huu mambo huwa unajulikana. Lakini kwa muda kama hii sio muda wake. Akanijibu leo nijibu akaniambia, kwani wewe mtoto? Na mimi nimefanya hivi kwa sababu najua baba humu ndani yuna mtu mzima. Kwani wewe lipi la kushangaza kwako wewe? Nikamwambia halipo, lakini sio vizuri kwa sababu wewe mtoto wa kike na mimi mtoto wa kiume. Umeona? Hasi na chana vikugusana baba, kile kitokea inakuwa kazi. Ah, wewe kaka usio na wasiwasi wala nini. Basi mimi nikavumilia tu, kapaka mafuta, kavaa, maliza, kutoka nje akaingia kwenye baiskeli nikamrudisha ofisini kwake. Lakini tulipofika mimi ofisini nikamwambia dadangu, kama ni mambo kama haya ulionayo au picha ulionionyesha leo kwangu mimi sio nzuri na sijaipenda. Bora tuache biashara. Naam? Alikuwa ofisi, alikuwa ni mwenye saluni. Afanya kazi saluni. Umeona? Nikamwambia bwana, kama ni hivi kwenye hii picha niliyoiona mimi sijaipenda. Kama ikiwezekana basi hata biashara tuache. Kwa sababu mimi sijaipenda ulionifanyia mimi bwana. Hata kama namueleza mtu mwingine sidhani anaweza kanielewaje mimi, kwa sababu hata nikitoka hapa naenda kuambia vijana wenzangu, bwana kuna moja mbili tatu imejitokeza, alafu nimetoka tumeingia tu kwenye baiskeli tukarudi tulipokuwa tumetoka, wataniona mimi sina akili. Ila mimi kwa muda huo nilikuwa kazini, siwezi kuharibu muda wangu wa kazi nikafuata mambo mengine ambayo yalikuwa haiko kwenye ratiba yangu. Changamoto nyingine ambayo ni kwangu mimi ni changamoto, alafu changamoto ambayo ni nzuri kwangu. Hiyo changamoto mimi ilipata mimi kwa ambayo ni mke wangu mpaka hivi sasa. Yule mke wangu mimi alikuwa mteja wangu muda mrefu tu. Isipokuwa ilitokea sehemu tena yule mke wangu mimi alikuwa anafanya kazi kwa mtu. Yule tajiri yake naye kaka kanipenda na niagiza na nini na kila kitu, ndio kitu cha kuja kumpata yule dada akawa mteja wangu na yeye nampeleka tu kwa ndugu zake na nini na kila kitu, tukawa tumekaa vile kuzoeana. Lakini tunafanya hiyo kazi hatujajuana kabila baina yangu mimi na yule dada. Baadaye tulipokuja kujuana kabila, ikabidi kama unavyojua mtu kama vile mtu na kabila mwenzie mnajuana. Basi nikambeba mara ya kwanza nikampeleka kwa mjomba wake sehemu moja huko ya poti. Akafika pale akanipa shilingi 5,000, mfukoni nikawa na shilingi 2,000. Nikamwambia dada, sina change. Akaniambia hivi, nitakupigia simu uje unifuate jioni, wewe nenda nayo. Nikamwambia haina shida. Nikaweka shilingi 5,000 mfukoni. Kufika mjini, masuala ya utafutaji kama unavyojua, nikapata abiria mwingine, nikaenda kijijini. Ilipofika muda ile kwenye saa 11 hivi akanipigia simu, nikamwambia dadangu niko mbali sana na nitakwambia nisubiri nitakuchelewesha. Basi akachukua baiskeli nyingine akafanyaje? Akawa karudi nyumbani. Mara ya pili akanisemesha, nampeleka huko huko kwa mjomba wake. Kufika pale akanipa shilingi 10,000 kwa shilingi 1,000. 10,000 nikamwambia dadangu, hii hela mimi change siwezi kuipata sasa hivi. Akaambia bana, nitakupigia simu ufanyeje? Ndio nibebe. Nikamwambia haina shida. Nikaenda na shilingi 10,000 hiyo, hapo kumbuka imekuwa 15. Mara ya kwanza 5,000 na hii shilingi 10,000 ikawa 15. Nikaenda sana kazi zangu. Ilipofika saa 11 hivi akanipigia simu, tena akamfuata, akampeleka, yeye alikuwa anakaa maeneo ya Serbia. Akamfuata, akampeleka mpaka kwao Serbia. Kufika pale akaniambia change, nikamwambia bwana, mimi change kwanza hela yenyewe bado ninayo. Ndio hiyo nilionayo shilingi 10,000. Sijai change wala nini. Tufanyeje basi? Kaulize matajiri zako muone ndani wakupe change. Akasema mimi tajiri yangu sitaki ajue. Utanipa. Nikamwambia haina shida, nikaweka mfukoni shilingi 10,000 hiyo, kawa nifanyaje? Nikatembea. Lakini baada ya muda ikabidi huyo dada bwana na mimi niingize angalau vijana wa siku hizi wanaisha voko. Umeona? Kaingiza voko yangu, bahati nzuri kwa sababu yule dada alikuja kujua kwa akajua mimi ni kabila lake, akanikubalia. Tukaendeleza mpaka mwaka 2000 na ngapi, tukapata na mtoto bado anafanya kazi. Kupata mtoto kama unavyojua ujana, na mimi hiyo kazi nikawa ya baiskeli nikawa nimefanyaje? Nimetelekeza kidogo, nikaingia kwenye magari kwa singa. Tukawa tumepotezana. Isipokuwa ndio hivyo na nini matumizi, nikijisikia tu masuala ya vijana kama unavyojua, natoa 5,000 10,000 nini. Ikafika hatua nikamwambia dada, mimi nataka nioe. Unasemaje? Unakuja tunalea mtoto au? Yule dada akawa hana makuu. Nakumbuka ilikuwa usiku kwenye saa 4 hivi tunawasiliana tu kwenye simu. Basi tukakubaliana, mambo yakaenda vizuri na nini.
Tukapanga, akasema nikupeleke kwa wazazi wangu. Ndani ya wiki 2 akanipeleka kwa mjomba wake kule, alikuwa jeshini huko airport. Tukaelewana na mjomba wake, mjomba wake akanipa naye ya kwake, akaniambia mpaka simu zitoke nyumbani, akapiga simu nyumbani. Na nashukuru yule mzee alifanya haraka haraka sana. Ndani kama ya wiki 2 hivi akashanitokea matokeo yakatoka kwao huko, posa ambayo inatakiwa na nini na kila kitu. Na nashukuru hii kazi yangu. Nakumbuka mara ya kwanza kabisa mimi posa yangu nitoa shilingi 60,000 kwa mjomba wake. Mara ya pili nikatoa shilingi 80,000. Ya nne na ya tano hiyo ndio sijatoa kwenye baisikeli, nitoa kwenye kazi zingine. Kwa hiyo mpaka hivi sasa hii mimi hii kazi siwezi kuisema vibaya wala siwezi kuitukana, kwa sababu ninapokimbia mimi nikatoka kwenye kaenda kwenye kazi zingine zikigoma kule narudi humu humu kwenye baisikeli. Kwa kweli baisikeli, ndugu mtangazaji, mpaka hivi sasa mimi naiona kama vile japo mafanikio ni madogo, kwa mimi kwangu mimi ni makubwa, kwa sababu mpaka mimi mwanamke nili naye mimi kwa ajili ya daladala.